Wakazi wa Ikolomani na Lurambi katika kaunti ya Kakamega wameendelea kuweka wazi hisia zao kuhusu dhahabu katika eneo hilo. Jukwaa la hivi punde likiwa ni zoezi la kukusanya maoni ya umma iliyoandaliwa na kamati ya mazingira katika bunge la kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu Julius Juma na maelezo zaidi.
Swala la dhahabu katika kaunti ya Kakamega linazidi kuibua hisia kali, hususan kutoka kwa wakazi wanaokabiliwa na uwezekano wa kuhamishwa.
Engaging with these people individually.
Katika zoezi la ukusanyaji wa maoni ya wananchi lililoandaliwa na kamati ya mazingira ya bunge la kaunti ya Kakamega, wapo waliopinga kuhamishwa na wapo walioridhia, japo walitilia mkazo swala la fidia.
Hapa vile niko nitapata faida gani? Kama ni pesa iko, na kama iko situpewe kwa amani, sio kupigana.
Hakuna mtu ambaye anaweza kunizuia nikitaka kuhama. Niko ready. Kwa hivyo tukifanya kazi pamoja itakuwa vizuri. Mimi niko ready, natangaza hapa niko ready.
Kampuni husika Shanta Gold imewahakikishia wakazi kuwa watafidiwa ipasavyo, ikiwemo kuhamishiwa maeneo mengine, kupewa fedha au hata kujengewa nyumba. Meneja wa maswala endelevu wa Shanta Gold, Washington Ogutu, akiwataka wakazi kutokuwa na wasiwasi.
Have a very comprehensive resettlement action plan that has been done by specialists, and we'll be doing it to the best international standards, talking to people, and the entire process will be voluntary. We talk to people at group level, but we also go to individual households and explain to them exactly the way we will undertake the compensation, agree where we will be able to compensate.
Inasubiriwa kuona iwapo mwafaka wa kudumu utaafikiwa. Julius Juma, NTV.